Uamsho ajenda yetu, uamsho ajenda yetu, nguvu zaidi. Amen. Chochea, moto wa madhabahu usizimike. Amen. Tumewaka, tumewaka. Amen, amen. Basi nashukuru sana, asante sana.
Nina kitu Mungu amenipa cha kusema na ninyi. Andika kichwa kikuu cha ujumbe, siri ya mafanikio katika maisha ya kijana mcha Mungu. Ningeishia kijana tu, lakini lazima nimalizie pa kijana wa aina gani? Kijana anayemcha Mungu. Siri ya kufanikiwa kwa kijana mcha Mungu. Siri ya mafanikio katika maisha ya kijana mcha Mungu. Ninajua kama vijana, kila kijana, na nimewahi kuwa kijana na sasa ni mzee. Ukiwa na miaka 65 usipokubali kuwa mzee una matatizo. Kila kijana najua anapenda kufanikiwa. Labda kwenye kambi hii kuna kijana hapendi kufanikiwa. Vijana wangapi wanapenda kufanikiwa? Punge mikono yao hivi, wa kike na wa kiume. Wangapi hawapendi kufanikiwa kiroho? Sisi unajua mambo yetu ni kiroho na kimwili, kiroho na kimwili, kiroho na kimwili. Ishaandikwa kule kwa mzee Gayo kule, fanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Na utaona katika Biblia hakuna mtu alifanikiwa tu kiroho, lakini kimwili hakufanikiwa. Sina hata mtu mmoja. Labda kama wewe unaye utanipa. Nimekuwa nasoma soma hii Biblia Mwanzo Ufunuo, sijaona mahali mtu alifanikiwa kiroho akawa vizuri na Mungu alafu kimwili hakuwa vizuri. Sisi tunafanikiwa vyote vyote. Na ndio maana zile pambio hatuimbi sana, kwa sababu waliofunuliwa kuimba pambio kama zile walifunuliwa wakati wa matukio, ndio waliimba waninyang'anye vyote waniachie Yesu, kwa sababu ulifika wakati kwa matukio waliokuwa wanapitia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakatishiwa, kukataliwa na ndugu, kunyang'anywa mashamba, kufukuzwa kazi na nini na nini, ndio wakapata ufunuo wa nyimbo kama zile kwamba tuko tayari kunyang'anywa vyote, lakini niachieni tu Yesu. Sasa si wengine hatujapita kwenye mapito yale, na wewe umechemka waninyang'anya, na akili nzuri. Nani ametisha kukunyang'anya chochote wewe? Muulize mwenzako, wewe nani ametisha kukunyang'anya chochote? Niimbia hewani tu. Na mnyana amechemka. Sisi hatujapita kwenye mapito hayo bwana. Ila kama mtapita kwenye mapito hayo, ukiimba hii ina impact ya pekee yake. Na tutajua mwenzetu anaimba kwa sababu ya pito analopitia. Wanamtishia kumnyang'anya. Nikuta kuna watu wengine walikuwa wananyang'anya, wanatishia kuwanyang'anya wakwe zao wake. Ni kijana ameoa, alafu anaokoka. Alafu wakweze wanasema, Bwana, kama unaendelea na wokovu, tafadhali binti yetu turudishie. Wengine mashamba, wengine walishofukuza kazi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini sisi wa leo, kuna wakati mnajiuliza pambio nyingine za zamani siku hizi mbona haziimbwi? Lakini nikagundua baadhi haziimbwi sio kwa sababu hazikuwa na maana. Mapito ya watu waliookoka ya wakati huo ni tofauti na mapito ya sasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametukusudia tunapomcha yeye tunachanua, tunastawi, tunafanikiwa kiroho, lakini pia tunafanikiwa kimwili. Na ndivyo tutakavyoona vijana ama watu wa Mungu katika siku za Biblia walipokaa vizuri na Mungu kiroho, wakafanikiwa kukaa vizuri na Mungu, utaona pia kimwili Mungu alifanya jambo juu ya watu wale na maisha yao pia kimwili yalikuwa yamefanikiwa. Mseme amina. Jamani, mseme amina. Wakati mwingine tukifanikiwa upande mmoja tu tunajifariji kwamba hata hivyo Biblia inasema katika Mathayo 16:25, itamfaidia nini Mtu atapata ulimwengu mzima mali ziada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama ataipoteza nafsi yake hapo sawa, lakini kama nafsi yake kwa Mungu haijapotea anafaidi. Semeni amina. Ila ikifika mahali kama vitu hivyo vinasababisha apoteze nafsi yake kwa Mungu, hapo ndipo ambapo havina faida. Lakini kama umejitunza kiroho, vitu vyote vyema vilivyoko duniani ni haki yako. Kuwa na elimu nzuri ni haki yako. Kuwa na biashara nzuri na kubwa kubwa ni haki yako. Kutembelea gari nzuri ni haki yako. Kukaa nyumba nzuri ni haki yako. Kula vizuri ni haki yako. Kuvaa vizuri ni haki yako. Mseme amina. Mseme tena amina. Sasa naomba nishuke. Nisiposhuka sitakomboa wakati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siri ya mafanikio ya maisha ya kijana mcha Mungu ndicho ninachotaka nikizungumze. Na siri kubwa kuliko yote, kama unaandika naomba uandike. Kule mbele nitazungumza kwa haraka haraka, vingine unaweza usiandike. Roho Mtakatifu akusaidie kuvikumbuka. Siri ya mafanikio ya maisha katika maisha ya kijana mcha Mungu kubwa kuliko yote. Hebu sema kubwa kuliko yote. Hebu sema kubwa, kubwa kuliko yote ni kuwa tayari kuchukua maamuzi magumu kuelekea mapenzi ya Mungu pale inapobidi. Kuwa tayari kuchukua maamuzi magumu kuelekea mapenzi ya Mungu pale inapobidi. Kuwa tayari kuchukua maamuzi magumu kuelekea mapenzi ya Mungu pale inapobidi ama pale inapolazimu. Hii ndio kubwa kuliko yote. Ukisoma Biblia vizuri utaona vijana waliofanikiwa katika maisha yao kama wacha Mungu, utaona walikuwa tayari kuchukua maamuzi magumu pale ilipokuwa inabidi kuyaelekea mapenzi ya Mungu. Nimesoma soma hii Biblia kidogo kwa miaka hii michache ya kuokoka kwangu. Mimi nimeokoka mwaka 81 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo niko humu kanisani, huu ni mwaka wangu 45. Sio wa kuzaliwa, ni mwaka wangu 45 kwenye wokovu. Kwa hiyo kidogo nimesoma soma Biblia hii. Nimesoma soma miaka 45, nimepekua pekua. Kwenye eneo la vijana ambao walikuwa ni wacha Mungu na waliofanikiwa katika maisha yao, kubwa kuliko yote, utaona wale vijana ama yule kijana alikuwa ni kijana mwenye maamuzi magumu kuelekea mapenzi ya Mungu pale ilipokuwa inalazimu. Magumu sio kidogo. Na asingechukua maamuzi magumu kuelekea mapenzi ya Mungu yule kijana, unaona hapo asingefanya nini? Asingefanikiwa, iwe kiroho ama kimwili. Kama muda utatosha, nitataja vijana kama watano hivi. Tuanze na kijana wa kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Sasa hapa kuna vijana mmenyosha, mlieoa na ambaye mmeolewa, lakini kuna vijana ambaye hamjaoa wala hamjaolewa. Tuna makundi mawili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yusufu, tunafahamu historia yake ni ndefu na mapito yake ni mengi. Mwisho wa siku tunafahamu ameonewa wivu na ndugu zake, na alafu alikuwa ameuzwa mara ya kwanza kwa Waishmaeli, mara ya pili akaenda kuuzwa nyumbani mwa Potifa, akawa mtumwa pale, na Potifa akamwamini yule kijana kwa sababu ya uaminifu wake. Alipomwona Yusufu ni mwaminifu, akamkabidhi kila kitu cha nyumbani mwake. Ye ajuage tu hicho chakula anachokula mezani, budgeting na kila kitu, na mfuko na mkoba wa pesa alimwachia Yusufu. Mwenze mwenzake, vipi ungekabidhiwa budget na mkoba?
Mfuko wote wa mfalme. Kumbuka ni mfuko wote wa mfalme. Kama mama Ali Samia akasema, yani hazina iko chini yako. Muulize mwenzako, ungekuwa salama. Lakini Yusufu hiyo haikuzengua akili yake. Yaani anaona hazina iko pale na mapesa yako pale. Ni kijana mwaminifu mcha Mungu, hiyo kitu haikumpa shida. Na mfalme alimruhusu, tumia chochote, fanya chochote, zoa pesa zozote unazoona zinahitajika. Mimi ninachotaka nikifika mezani nikute kuna chakula. Alafu ikafika siku mke wa Potifa akamtaka. Na Biblia inasema alikuwa ni mzuri wa uso. Unajua sasa kuna watu wengine wanapenda watu kwa sababu ya sura, alafu wanasahau tabia. Nyie ambaye hamjaoa nyie ambaye hamjaolewa ninyi, msiangalie sura mkasahau tabia, mseme amina. Mseme amina. Nipige kote kote mimi kama babu. Msiangaliage sura tu mkasahau tabia. Kuna watu wana sura kama malaika, tabia zao ni kama shetani. Kwa hiyo binti yangu, kijana wangu, ukaoa mke kwa kigezo cha sura, imekula kwako. Yusufu, Biblia inasema alikuwa ni mzuri wa sura. Kwa hiyo mke wa Potifa alimtamani Yusufu kwa sababu ya sura, muonekano wa nje, pua imekaeje, meno yamekaeje, yana rangi gani, fizi. Siku hizi mnaangalia mpaka na fizi, ana fizi nyeupe, ana fizi nyeusi. Masikio yamekaeje, kope zimekaeje, macho yakoje, ni kahawia ama ni mweusi ama ni mweupe. Mnahangaika sana na vitu hivi. Mimi nasema usihangaike na hivi vitu, vijana ambaye mjaoa, maana sitapata muda wa kufundisha somo la uchumba. Sihangaike na vitu hivyo. Muombe Mungu akupe mke mzuri atokaye kwake. Anaweza kuwa na sura kama malaika huyo kijana, lakini nakwambia likifika nyumbani ndio utashangaa, kumbe niliolewa kwa shetani katika umbile la binadamu. Shetani anayevaa suruali, anapiga mkanda, anachomekea na kuchomekea, ananyosha na kunyosha, lakini ni shetani. Nihame huko. Lucifer, sorry. Mke wa Potifa akamtamani Yusufu kwa sura, sio kwa sababu anampenda. Kinachomponza pale ni sura, na akataka alale naye. Sasa vijana mlioona ambaye hamjaoa, mnaelewa kwamba ili Yusufu asikubaliane na huyu mwanamke, na wako nyumbani wawili tu, na ni siku ambayo wote hapo nyumbani wameondoka, wameenda mbali kikazi, na mwenyewe ni mke wa mkubwa. Mnakubaliana na mimi, hiyo ilihitaji maamuzi magumu kuelekea mapenzi ya Mungu. Hilo Yusufu ili amkatae yule mwanamke lilihitaji hayo ni maamuzi magumu, na unakubaliana kabisa na Luka 9:23. Yesu anaposema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe aubebe msalaba wake kila siku anifuate. Pale Yusufu alijikana mwenyewe. Usifikiri kama binadamu mwili wake haukuwa unaona huyu ni mwanamke anaweza kalala naye. Mwili haukuwa na habari hiyo. Ila Yusufu roho yake na nafsi yake inafanya maamuzi magumu ya kuambia we mwili, huyu ni mwanamke, na kwa kweli mimi ni mwanamume mzima tu, na anachozungumza hicho sio kitu kibaya, ni kizuri tu, lakini kwa kuwa kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, akafanya maamuzi magumu kuelekea mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni nini? Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni Yusufu asilale na yule mwanamke, sio mke wake. Mbili, ni mke wa mtu, hajafunga naye ndoa.
Angekuwa anafanya uzinzi, ilibidi afanye maamuzi magumu dhidi ya nafsi yake mwenyewe. Kwa lugha nyepesi rahisi, alijifanyia ukatili yeye mwenyewe ili afanye lile Mungu anataka afanye. Vijana mnanisikia? Nisogee huku maana mnielewe. Kwa lugha nyepesi rahisi, Yusufu alijifanyia ukatili yeye mwenyewe dhidi ya mwili wake mwenyewe, aliufanyia ukatili mwili wake na nafsi yake, kwamba hii hapana. Hayo yanahitaji maamuzi magumu, magumu, maamuzi magumu kuelekea mapenzi ya Mungu. Maamuzi magumu kuelekea mapenzi ya Mungu wakati mwingine yanampelekea mtu kuingia kwenye hasara ya kimwili, lakini kiroho upate faida. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini leo vijana wengi wanashindwa kujikana na kufanya maamuzi magumu kwa vitu vidogo tu. Simu tu inampelekesha kijana, simu tu hii hapa inampelekesha na kijana, hii tu simu. Wangapi wana simu? Yaani sio mke wa Potifa anazungumza na sura inaonekana, yaani ni hili lichuma tu hivi linampeleka kijana puta puta, kila kidogo kushika moyo kana lazima afungue. Alafu akaangalia wapi, angalia kwenye picha za ngono, si watu wanafanya nini? Hawezi. Sasa ili mtu leo hivi akae na simu yake na isimdhuru leo, simu ambaye hawezi kuathirika na simu leo ni mtu, ni kijana mwenye maamuzi magumu tu. Vijana wasiokuwa na maamuzi magumu wameshaathirika na simu. Kweli sio kweli? Yaani ni walevi wa simu, na ni walevi wa simu kwa vitu vya ovyo, sio vitu vya kimungu. Yaani wameshakuwa ni walevi. Wameshakuwa ni walevi, wameshaathirika yani. Ni mlevi wa simu. Bahati mbaya ni kwa mambo ambayo hayaelekei kwenye mapenzi ya Mungu. Maana hii unajua inataka mtu mwenyewe ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu dhidi ya nafsi yake mwenyewe ili ukae na simu, simu isikudhuru. Mseme amina. Mpaka kule nyuma mseme amina. Wewe umeshakuwa mlevi wa simu tena kwenye mambo ya ovyo, na hakuna mtu atakuja kusimamia kwenye simu yako kama wewe haya usiku naangalia huku si wangu nafungua, hakuna mtu kule atafungua. Kwa hiyo tuna vijana wengi wakurugenzi ndani ya kanisa, yaani wameshindwa kufanya maamuzi magumu kuelekea mapenzi ya Mungu. Kilichowashinda kwa mwenzetu Yusufu ilikuwa ni mke wa Potifa, na mke wa Potifa alishindwa kwa habari ya kijana wa watu anayemcha Mungu. Simu tu zimewapa shida, simu zimewanajisi watu, simu zimechafua mawazo ya vijana wengi, simu yani zimewapelekea vijana kuharibikiwa, na huko hakuna mtu atakaye kusimamia. Kunahitaji maamuzi ya mtu binafsi. Pale nyumbani siku ile hakuwepo mtu yoyote, Biblia inatueleza pale ni Yusufu na yule mama tu wawili, ni wewe na hiyo simu yako tu, mko wawili. Sema amina. Na nimeshangaa ndugu zangu, usipokuwa kijana, asili ya kufanikiwa katika maisha ya kijana mcha Mungu, usipokuwa na maamuzi magumu kiroho utafanikiwa, kimwili utafanikiwa. Maana nakuta simu za vijana wa kike ama wa kiume. Wangapi hapa wana simu? Hebu wainue hivi. Jamani, nini simu ndio nafungua kama mimi babu jamani. Na ukiona babu anasema, ukiona nyani mzee amekwepa mishale mingi, kama sio ana makovu mengi mengine ilimpiga lakini alipona.
Haya, ili hapa sasa hivi, ili mnielewe vizuri, hapa sasa hivi mgeni rasmi hapa sasa hivi, mkurugenzi mwenyekiti wa kambi hapa sasa hivi, ningesema simu zetu zote hizo tuzilete hapa, zote hizo tuzilete wapi hapa, na tuchukue simu moja baada ya nyingine. Jamani, hii ni ya nani? Anasema ni ya mimi. Njoo hapa tufungulie password. Tunafungua. Cha kwanza unajua twende wapi? Tukaangalie majina yaliyoko ndani ya hiyo simu. Unamkuta ni kijana tena hata kuoa hajaoa. Kijana hata kuoa hajaoa. Amejaza namba za wasichana na namba za wake za watu. Ukimuuliza wewe hawa wasichana na namba za wake za watu mnafanyaga nao biashara gani mpaka umejaza kwenye simu yako? Mnafanyaga nao biashara ya mahindi, ya maharage, eh? Wewe simu lako limejaa namba za wanawake ama za wanaume, za kazi gani? Mimi ukija kwenye simu yangu pale utaona kuna simu, kuna namba pale za wanawake. Iko namba ya mama mmoja pale kanisani, ni katibu wangu wa kanisa, ndio Mama Kibiki, utaiona mle. Kwa sababu yule ni katibu wangu wa kanisa. Nimesafiri, kuna nini, kuna nini, kuna nini, napiga simu. Kuna taarifa msiba, katibu atangazie mashemasi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimekwama mahali, katibu utakuwa na hela hapo, nina kitu nimekwama hapa, tafuta hela nitumie. Muulize mwenzako, wewe namba zile unazo za yule mwanamke ama yule mwanaume, kuna nini kinaleta mpaka uwe nayo? Basi mpendwa, tuwe tunawasiliana. Sawa, mimi nataka ni mnawasiliana nini? Unajua kuna watu wana namba za simu za watu ambazo hazina kazi. Na nataka nikwambie shetani, hizo namba ambazo unazo bila sababu za msingi maalum hizo, mimi nakwambia shetani atazipa kazi. Nikamkuta kijana mmoja amemwandikia mahali fulani, ngoja sasa nisiseme. Amemwandikia binti kwanza, wako wote kwenye praise, wameimba hiyo, kaangalia pua, kaangalia masikio, kaangalia macho, si kaangalia nini, huyu. Siku ya siku akafika, dada, naomba simu yako, namba yako ya simu, tuwe tunawasiliana. Si mwana praise mwenzangu, lakini sio kiongozi wa praise. Alikuwa ni kiongozi, mimi namuelewa, ana wahitaji, kuna dharura, kuna mtu alipangwa, ameugua, labda anawasiliana naye bwana, maana ni kiongozi kwamba fulani alipangwa, fulani ataongoza, sasa hayupo. Yeye sio kiongozi mwenzangu na mimi tu. Dada wa watu akatoa namba. Siku ya siku yule alikuwa ni wa kiume, kazozana zozana kidogo na mke wake huko nyumbani, sio akanyimana ugali, si nini na nini, maji ya kuoga, mimi sielewi, sitaki niseme. Akaanza message ya kwanza, natuma, si namba anayo. Bwana Yesu asifiwe dada. Dada najibu amina, na wewe hujambo. Message ya kwanza, message ya pili, message ya tatu. Kadri message zinavyoendelea zinabadilika. Unajua, utanisamehe tu kama nikawa nimesema neno likawa alikukubariki, naomba tu dada ujisikie vizuri. Anatengeneza njia kwa sasa. Atasema neno atambariki naliokoka na neno gani? Anaanza kutengeneza njia. Dada watu anasema mna kaka, uwe huru tu. Akaanza, unajua bwana, mimi nilipooa sikudhani kwamba huku kwenye ndoa na kwenyewe nako kwa kweli naweza nikasema lile ambalo nataka nilisema, ila tu utaniwia radhi, yaani mimi sio wa hivyo, ila basi anaishia pale. Dada naye anajibu, kwani mbona sijakuelewa, hebu nifafanulie. Lakini shida ni nini? Shida ni nini? Dada naye mwisho wa siku likampa shida.
Maana aliyoeleza huko mbele sasa siwezi kueleza, sio yenyewe. Dada anamjibu, kaka, wewe umeokoka, mimi nimeokoka, hivi unanionaje kuniambia vitu kama hivi? Akajifanya mkali. Ulikuwa unatoa namba ya nini? Wewe unamuuliza kaka, unataka namba yangu ya kazi gani? Hatufanyi biashara kama tulikuwa tunawasiliana kanisa, tunakutana tunaonana. Wewe sio kiongozi, utanipa majukumu. Unataka namba yangu eh? Haya, hebu andika kuna 107. Alafu tena sio hiyo tu, ninayo na nyingine. Unatoa na nyingine, kwani baba, kwani kijana, sio mama mwenzako. Dada kajifanya mkali. Kila kijifanya mkali, mwenzangu nami anarudi tu chini. Kwa kweli hata mimi mwenyewe naomba tu unisamehe, ila yale ninayopitia nahitaji tu maombi yako kwenye ndoa yako. Yaani wewe binti unaomba uwe unaombea ndoa ya waliooana. Hivi wewe kusikia hiyo? Binti unaomba uwe unaombea ndoa ya walio. Huyu ana maana gani? Ana maana kama ana mke asiyefaa. Kwa hiyo wewe anaona unafaa. Sasa hiyo ni kwa namna nyingine unatafuta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini chanzo ni namba. Wewe unamiliki namba ya mtu wa jinsia tofauti kwa Kiswahili kizuri sijui nini. Kwa sababu gani za msingi? Mimi pale kanisani washirika sijui 800, sijui 900, sijui hivi. Hiyo simu kwanza mimi nijaze namba za watu wote pale kanisani, mimi hata sinayo. Lakini pia mimi nijaze namba za wanawake kwenye simu yangu pamoja na askofu wangu na mchungaji wangu. Mimi hata namba za wazee wa kanisa wa kike mimi wengine sina. Yaani unaweza kufikiri unatania lakini sina. Kwa sababu nikitaka hao wazee wangu wa kanisa wa kike, mimi namuuliza tu katibu wangu. Katibu, hivi yule mzee kanisa mwingine yule kuna hili na hili. Kama kuna haja mimi niwasiliane, hebu nipe namba ya simu. Alafu nikipewa ile namba ya simu nikimpigia yule mzee wa jinsia ya kike, tukiongea tukimaliza, mimi wala sisemi simu yangu hii hapa, sisemi. Na sema mimi ya kazi gani? Kwani na kesho tena nitahitaji na shida na mzee wa kanisa wa kike. Na kama itatokea mimi sitawasiliana na katibu wa kanisa. Najaribu kuminimize idadi na orodha ya watu wa kuweka namba zao kwenye simu yangu, watu wa msingi wa muhimu kwa majukumu mahususi. Hey, baadaye jana amekolea. Binti hata maana kujiponya, mimi ni mbio ziniokoe. Maana hata Yusufu hapo mbio zimuokoe. Kuna mambo mengine huwezi kushinda kwa kukemea. Mambo mengine inabidi utumie na njia za kimwili ili uwe salama. Yusufu hatujasoma kule mbele, lakini Yusufu alitimua mbio siku moja. Bibi ndiye akatimua mbio. Kaja kwa mchungaji, mchungaji angalia message hizo. Mimi kijana yani alianza ikaenda ikarudi, sasa angalia tulivyojibizana, kaleta zote mpaka hapo. Amemganda. Alafu nikasoma bahati nzuri zile message. Kuna watu nafikiri walienda kusomea fasihi. Maana lugha zile zinavyoeleza makundi uelewe maana yake ni nini, inabidi ukae uwe na uwezo wa kutafsiri. Ni Kiswahili hiki hiki, lakini nakwambia lugha inayotumika mule makundi uelewe hivi alikuwa anataka kusema nini. Sasa kuna watu wamesomea vyuo sijui vya wapi. Lakini kaponza na simu kajiponza mwenyewe, anaanza kwamba namba kwa binti una kazi nayo ya nini? Sasa nilihukumu ile kesi siku moja. Kwanza nikamuuliza binti, hebu kwanza mniambie hapa. We kijana, bado si kijana. We binti, hii namba huyu alipata wapi? Akasema nilimpa mwenyewe. Ulimpa mpaje? Siku moja tulipotoka kwenye praise, maana ni mwana timu ya kusifu na kuabudu mwenzangu, akasema naiomba, mimi kaka nikampa. Mtoage namba zenu hivyo hivyo. Shetani yuko huko. Sema amina. Usitoe namba yako kienyeji.
Mimi hata kanisani kwangu pale ushirika wangu wengine wako hapo wanafahamu kabisa kwamba mimi ni mkali. Hawezi kugawa namba yangu mshirika kwa mtu yoyote amemuomba kule. Atapiga simu, nimekuta mtu fulani anasema naomba namba yako mchungaji. Nimemwambia mimi kwa sasa sina. Nikaona nikuulize kwanza, unamfahamu? Simjui, achana naye. Mimi namba yangu haigawiwi kama maandazi. Na ole nije mkute mtu alimgawia namba yangu mtu kama maandazi, wanafahamu hata shughulikiwi. Namba yako, mwambie mwenzako, namba yako sio gawagawa ovyo. Na wadada nao na wamama nao. Kaka anasema, kaka naomba naweza nikasamahani, naweza nikapata namba yako ya simu ili wakati mwingine tunawasiliana. Mnawasiliana nini? Mume wa watu wakati mwingine ni kijana, mnawasiliana naye nini? Utamaduni wa Kiafrika sisi anayeanza kuchumbia ni nani? Mwanamke, mwanaume? Sasa wewe binti unaomba namba ya kaka ya kazi gani? Na wengine wanaomba namba za wababa kabisa, baba fulani naomba unisaidie namba. Akija kukukuta mke wake unaomba namba yake. Yaani unamtaka binti bwana, naomba namba kwa mume wako pale. Anataka wewe anaongea nini? Na kwa kweli yuko sahihi. Ila kama kuna biashara fulani hivi iko common mnafanyaga, inaweza ikaeleweka tu. Kama tunafanyaga biashara mahindi na nini na nini, tunaweza tukatizama. Mimi sina maneno na hiyo, lakini jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata hii simu tu ili ukae nayo vizuri, hii simu isikuathiri. Shetani asitumie simu yenyewe, pia inahitaji maamuzi magumu. Hii tu simu ni kama kujifanyia ukatili hivi. Umeshajiwekea msimamo, nitafungua simu halafu kama nikienda kwenye YouTube ninaangalia vitu gani, sijui nasikiliza taarifa ya habari, nataka niangalie vita inaendeleaje kule, ili labda na mimi ninaombea, labda nisikilize taarifa ya habari, sina muda wa kukaa hapo nyumbani na kusikiliza taarifa ya habari na nini na nini. Uwe na maamuzi magumu. Ukianza kuscroll kule vinakuja vitu ambavyo viko nje ya maamuzi yako, unavipitisha tu haraka haraka. Usipokuwa na maamuzi magumu, mimi nakwambia utafungua simu, kuna vitu utaviona. Kama una maamuzi magumu, sasa wewe nataka niangalie kidogo tu. Kidogo. Yusuf alikuwa ni kijana fit. Waingereza wanasema he was fit for the job. Jana alikuwa yuko vizuri tu, sio kama alikuwa mgonjwa kama wewe kijana mwingine ulioko hapo. Pengine alikuwa mzima kuliko wewe. Lakini maamuzi magumu, anasema siwezi nimkosee Mungu hata siku moja. Akabaki na uaminifu wake kwa Mungu, akabaki na uaminifu wake kwa Potifa, na Mungu akawa pamoja na yeye, akafanikiwa kimwili, akapanda ngazi utumwani mpaka akaja kuwa waziri mkuu kwenye nchi aliyokwenda kama mtumwa aliyeuzwa kwa pesa. Semeni amina. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Hizo namba za wanawake hizo, hizo namba za wanaume ulizonazo hizo. Nikamkuta kijana mwingine ana namba za wake za wenzake wote. Sasa we kijana uliyeoa, nisogee. We kijana uliyeoa, ukiwa na namba ya kijana mwenzako, mwanaume mwenzako, sina tosha. Unachukua na namba ya mama fulani ya kazi gani? Mniambie leo. Niye mlioa, unachukua na namba ya mama fulani, nayo una kazi nayo? Una kazi gani na mke wa mtu mpaka unachukua namba yake? Kafute. Nasema kafute. Nasema kafute. Huo ndio mtaji wa Ibilisi huo. Ana maelezo mengi. Siku nyingine mume wa mtu akachukua simu ya mke wake. Na hizo password zenu mnaweka ziko 2, 3, 4, 5. Kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu, kuna ya nne. Unafikiri ni strong room ya kuficha hela, wakati ni simu tu hii.
Mule, yani mkewe anachatigi na mwanaume mwenzake wa kanisani, wanachatigi tu, lakini huyu anasema hivi, huyu anajibu anasema hivi, huyu anasema hivi. Nilikuwa kazini leo, lakini shukuru Mungu nimefanya kazi vizuri, nimerudi salama, ila nimechoka. Na mke wa mtu naye anajibu, mke wa mtu naye anajibu, anasema pole
Takaishi kwanza.
kwa uchovu. Najua tu mama fulani atachemsha maji, atakukanda kanda. Anajibu, anasema kwa kweli huwa anachemsha maji ananikandaga kandaga, lakini wakati mwingine akaishi hapo. Mbona umesema tena anakandaga kandaga? Anajibu, unajua akasemaje? Unajua yani mwanaume aliyekupata wewe aliomba Mungu sana. Si wengine inaonekana tukuomba Mungu vizuri. Sasa niambie wanaelekea wapi? Jamani kule nyuma mmeelewa wanaelekea wapi kule? Walioelewa wanaelekea kule nyuma mpunge mikono hivi. Kwa hiyo hivi mke wa mtu ameanza kutafuta hivi hivi. Mimi siwapigi marufuku, mimi nawapa ushauri tuna ubabu wangu. Usiendekeze tabia ya kutunza namba za wake za watu. Usiendekeze tabia ya kutunza namba za waume za watu. Usiendekeze namba za vijana wa kiume. Wewe ni kijana wa kike ama wewe ni kijana wa kike, namba za vijana wa kiume bila sababu za lazima. Acheni. Semeni amina. Fanya maamuzi magumu, acha. Bakia tuna zile ambazo ni za lazima. Hizo zipo kilegelege tu hizo, mimi naomba kwa kafuta. Sasa mimi sikulazimishi kwa sababu ya mambo Bwana lazima nifanye maamuzi magumu mwenyewe. Lakini siku nataka nikwambia atakupa kuleta maneno ya ajabu. Usishangae. Alafu kasema shetani alijiinua. Ulimuinua mwenyewe ukamwekea na kiti akakaa. Alijiinua wapi? Mengine sitazungumza hapa kwa sababu tuna vijana watoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yusufu kule alikofika. Amefika ngazi ya juu. Mtu akiwa waziri mkuu, wewe unafahamu. Analipwa mpaka maisha yake yote na serikali, aingia kaburini. Lakini kiroho Yusufu ana mbingu ziko moyoni mwake. Amefanikiwa kiroho, amefanikiwa kimwili, siri kwa sababu alifanya hilo kubwa kuliko yote. Alikuwa yuko tayari kufanya maamuzi magumu pale inapobidi kuelekea mapenzi ya Mungu. Alijikana. Bila kujikana, bila kuwa na maamuzi magumu. Yale yalikuwa ni maamuzi magumu. We mwanamke anamkamata kijana na nguvu tu, damu imechemka. Anasema mimi nakutaka. Hapa amemkamata na wako wawili kule. Na Yusufu inasemekana alikuwa ameingia chumbani. Alikuwa anafagia mpaka kule chumbani. Na nyewe wanawake vijana, nyewe tabia zenu mbaya hizo. Na nyewe mtakayeolewa, Mungu anawabariki mnatoa hela hela kidogo basi. Kwa sababu Mungu amewabariki mnatoa hela hela kidogo, nashangaa. Mama kama kanyumba nao sigero wewe kule ndani kule hujadeki vizuri. Wapi chumbani? Kwa sababu tu ana hela. Kwa hiyo ameolewa, Mungu amebariki hela zipo. Mama hata chumbani anataka akasafisha usigere chumbani. Yeye amekaa sebuleni, ameweka mguu mwingine juu ya sofa set. Anaangalia TV. Na hizo tamthilia zenu hizo. Weka tandike vizuri kule ndani, baba nani karibu anarudi. Wapo wapo. Na nyinyi ambao mjaolewa, siku mkiolewa chumbani kwako asiingie mtu ila wewe. Wewe tandika, wewe deki, fanya usafi wote maarufu. Ndio maana kunaitwa master bedroom, ni chumba maalum kwa ajili ya bwana mzee mwenye nyumba.
Uamsho ajenda yetu. Uamsho ajenda yetu. Nguvu zaidi. Amen.